Kwa miaka mingi sana siasa yetu imekuwa ni siasa ya kutumia vijana kufanya vita, kufanya mambo ya insecurity. Lakini tulisema tunataka kubadilisha hii Trans Nzoia na Cherangani ikuwe ni sehemu ya amani na watu wakae kwa umoja. Mnajua tulikuwa na shida hapa town, hapo Matisi, hapo Hospital Ward na sehemu kadhaa hapa Kitale town. Lakini kwa mwezi moja, wiki 3 iliyopita, tumetuma maafisa wa serikali na wale wahuni walikuwa wanaumiza wamama na wanabiashara na watu wa kutembea kwa town, sasa wote wameondolewa. Na nimeona kuna viongozi wengine wanalia, wanalia kwamba tunaondoa watu wa kuumiza watu. I am telling them the time of using young people to cause violence, to cause insecurity is over. It is over. Trans Nzoia itakuwa ni mahali tunatumia kuleta talanta, kufanya michezo kama hii. Kama wewe unataka upendwe na vijana, usiende kuwapatia pesa kupiganisha wananchi. Wewe patia hawa pesa ya kufanya biashara. Wewe patia hawa pesa ya mchezo. Wewe peleka hawa kwa academy, peleka kwa mambo ya misomo. Hiyo ndio nia yetu hapa Trans Nzoia. Na hii ni mwanzo tu. Sasa hii ikiisha, ninakuja sasa na kikombe ya kaunti mzima. Na hiyo kikombe ya kaunti mzima itakuwa pia na pesa chungu nzima ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaweza kujimudu kwa maisha yao.